Naam, na tukiachana hayo kwingineko ni kwamba tume ya kuajiri walimu TSC itafanya mahojiano ya kuwapandisha vyeo walimu kuanzia kesho kote nchini.
Naam, TSC inatarajia kuwapandisha daraja walimu zaidi ya 15,000 na kuongeza idadi ya walimu ambao wamepandishwa vyeo katika kipindi cha mwaka mmoja kufikia 100,000.
Na muungano wa walimu nchini KNUT hata hivyo umepinga hatua hiyo ikisema kuwa tume ya TSC inakiuka sheria. Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Ni furaha kwa walimu 33,505 walioorodheshwa na tume ya kuajiri walimu TSC kuhojiwa ili kujaza nafasi zaidi ya 15,000 za walimu wanaotarajiwa kupandishwa vyeo, mahojiano ambayo yatachukua wiki mbili kuanzia siku ya Jumatatu. Barua kwa vyombo vya habari kutoka kwa TSC inasema kuwa ni shughuli ambayo itaendelezwa katika vituo 48 katika maeneo tofauti nchini. Isitoshe, walimu hao hawatatarajiwa kusafiri hadi jijini Nairobi, kwani tume hiyo itawahoji walimu hao waliko, uamuzi ambao utapunguza masaibu yanayotokana na usafiri haswa katika msimu huu wa ugonjwa wa COVID-19. Ni shughuli ambayo inatarajiwa kuanza licha ya muungano wa walimu nchini KNUT kuwasilisha kesi ya dharura mahakamani. Kwenye ombi la KNUT mahakamani, muungano wa walimu unataka mahakama isimamishe utekelezaji wa shughuli hiyo inayoendelezwa kwa mujibu wa mwongozo unaotumiwa na TSC, wakisema kuwa shughuli hiyo inakiuka amri ya mahakama ya mwaka wa 2019 mwezi Julai. Aidha, KNUT inaitaka mahakama kuwafunga jela afisa mkuu wa TSC na mwenyekiti wa tume hiyo kwa kipindi cha miezi 6 kwa kukiuka amri ya mahakama. Tume ya TSC iliwasilisha mwongozo mpya wa kuwapandisha vyeo walimu mwaka wa 2018 ulioashiria kuwa mwalimu husika atapandishwa cheo kutokana na utendakazi wake na sio tu miaka ya kuhudumu au masomo aliyonayo. Na licha ya mahakama ya leba kusimamisha utekelezaji wa mwongozo huo ikisema kuwa mfumo wa zamani urejelewe, Wilson Sossion alipinga mfumo huo akisema kuwa uliashiria walimu ambao walikuwa wameajiriwa na TSC walikuwa salama. Takriban walimu 85,000 wamenufaika na hatua hii tangu mwezi Julai mwaka uliopita, wengi wao wakiwa ni wale waliojiondoa kutoka muungano wa KNUT. Iwapo mahakama itatoa uamuzi kupinga shughuli hiyo, basi walimu hao wote huenda wakakosa kunufaika na vyeo vyao vipya. Hata hivyo, ni nafasi 15,726 ambazo zinafaa kujazwa kabla ya mitihani ya kitaifa kuanza hivi karibuni. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.